Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika kijiwe cha magazeti kujua maoni ya mashabiki pamoja na taarifa za leo ambazo zimejiri katika magazeti ya leo. Habari yako brother?
Kama kawa.
Wema.
Kwema.
Shabiki wa timu gani wewe?
Simba Sports.
Simba Sports.
Na.
Hao ndugu yangu wanaambia bwana, ubishi gani ambao hautaisha?
Ubishi hautakuja kuisha Simba na Yanga mpaka tunaingia kaburini.
Kwa nini hawezi kuisha?
Hii kama ni kabila. Wametuwezesha wazazi wetu na wazee wetu wa zamani walikuwa waipenda hizi timu walioanzisha.
Kwamba hautaweza kuisha kabisa.
Hawezi kuisha.
Kama ubishi wa Ronaldo na Messi ule.
Naam.
Sasa Messi na Ronaldo akistaafu si ubishi umeisha?
Hauwezi kuisha kwa sababu kuna vizazi vyao vinakuja vinashabikia kwenye mpira. Ronaldo ana mtoto, Messi ana mtoto. Na wote watoto wao hapo kuna mambo ya michezo. Mtoto wa Ronaldo unamuona, mtoto wa Messi naye unamuona anacheza mpira kama kawaida. Sasa kizazi kitazidi kuelekea tu, ila kwa sababu kwa Wakongo wamestaafu basi, ila kuna mambo ya mpira watazidi kuelekea tu kwa sababu wazazi, watoto wapo wanafanya kazi kama waliokuwa wanafanya wazazi.
Leo gazeti bwana la Mwanaspoti wanasema hilo tizi la Simba ni balaa. Leo mnacheza bwana na biashara.
Leo tunacheza na biashara. Ila soka kuna mambo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna ila kama sisi washabiki wa mpira tunaotambua mpira, yani matokeo yote kwetu sisi yanakuwa kwetu yapo fresh tu. Tukishinda sawa, tukitoa sare sawa.
Wanajeshi wa mpakani wale.
Wanajeshi wa mpakani wanakuja sehemu husika sasa. Sasa sehemu husika unajua hatumwacha mtu salama hapo kwa Mkapa. Kwa Mkapa ndo sehemu ya kumuua mtu aina yoyote akija hapa kimataifa, wakija wageni, wakija hapa, unawajua Simba hapo vipi pale kwa Mkapa. Wanafanya jambo gani?
Simba wala lao. La hatari.
Hatari kweli kweli.
Bwana tuambie bwana, Simba hii unaiona vipi mpaka hivi sasa mwendelezo wake?
Mwendelezo sio mbaya, sio mzuri sana, upo katikati. Lakini sisi kikosi chetu kipo, tunajipanga taratibu, tunarudi tena kwenye chati zetu kama miaka mitatu iliyopita.
Tofauti pointi 11 jioni na mtani leo asubuhi. Kwa hiyo mpaka jioni, mpaka tunaenda kulala usiku utakuwa tofauti pointi ngapi? Unategemea?
Haina shida sana pointi. Sisi tunategemea kila miaka ya Yanga anatuacha pointi nyingi, pointi 17. Ila tukijipanga tukirudi tunachukua kombe, afu watu wanaanza kumasikitiko tu, mara sijui anabebwa au wafanyaje. Ila kama wanasoka wanalijua sio pointi 11 sio pointi nyingi. Kwa sababu ile tukipunguza tatu tunabakia pointi kama pointi 8 ndio itakuwa ndio hizo pointi tumebakia. Sasa itakuwa
Neno lako mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba kama kawaida, baadaye saa 1 tukutane kwa Mkapa hapo tuangalie ladha. Kwa sababu ukitaka ladha njoo siku mechi anaocheza Simba utaiona ladha yake.
Poa poa.
Shabiki wa mnyama.
Yeah.
Wanangu leo wanyama leo mmetamba tu magazeti ya leo pale Mwanaspoti anasema Chama apiga mkwala mzito. Asema wapinzani wakae mkao wa kula.
Yeah, hiyo ndio kweli. Kabisa wajipange sana. Otherwise watakula mengi sana tu.
Simba hii.
Kwa Simba hii? Of course. Tuangalie. Subiri dakika 90, au sio? Mpira dakika 90.
Wanasema pale champion wanasema Simba wategua mitego ya Yanga. Kombe hilo. Simu kombe lipo.
Kombe Msimbazi kama kawaida.
Unaona mbio za mtaani?
Mbio za mtaani? Mna sio kweli, sio mbio za mtaani. Tukutane mwisho wa msimu. Si ndio mzunguko unaanza? Tukutane mwisho wa msimu.
Mwezi Juni.
Kila mtu ashinde mechi zake. Ndio kauli mbiu, kila mtu ashinde kwa Ashinde mechi zake.
Ashinde mechi zake. Leo mnacheza na biashara, wanajeshi wa mpakani. Hamuogopi?
Tuogope nini sasa biashara? Biashara tishi. Simba ni timu kubwa. Ukilinganisha na biashara sio kweli. Biashara ni timu ndogo, Simba ina brand kubwa, huwezi kulinganisha na biashara. Hata uwanjani, hata nini. Simba ni timu kubwa, huwezi kulinganisha na biashara. Kwa hiyo mechi ni matokeo ya kwetu leo.
Wanajeshi wa mpakani, muogopi?
Wanajeshi huko waende kuwinda huko, wakalinde na nini mpaka hapo wapeleke Ukraine wakapige vita huko. Sio kwa Simba uwanjani. Ndio hivyo.
Wanajeshi wa mpakani. Kuja uchukue pointi 3 bwana, anasema.
Sio kweli. Hata ukiangalia matokeo ya nyuma kareti, naona Simba yuko juu. Uhakika wa kushinda upo.
Uhakika upo.
Uhakika upo.
Simu lazima mpige mwingi.
Gari imewaka ujue mwanangu. Gari imewaka ujue.
Unaonaje mtani?
Fresh mzee.
Sasa bwana mtani naye anakomaa.
Mtani? Ile mtani atishi. Na hiyo cha kwanza, yani hata kama zidi point 8, point 8 ni chache tu. Hata ukiangalia Man City na Liverpool walikuwa na gap kubwa, lakini sasa hivi ndo taratibu tu. Wala si wazi.
Wala wasumbueni.
Asumbui mzee.
Mbona Fiston Mayele? Kila siku anatetema tu.
Wewe mwanangu, ngoja niende kazini.
Vipi?
Fresh.
Kwema.
Kwema.
Shabiki wa timu gani?
Young African.
Yanga Afrika. Yanga Afrika ndugu yangu, leo magazeti kama vile yameandika nyinyi tu.
Hii timu wewe mwenyewe unajua moto wake. Iko vizuri, hata wewe mwandishi wa habari unapoandika gazeti la Yanga unajisikia amani sana. Timu iko poa, inafanya vizuri na performance ya kueleweka. Sio kama ndugu zetu juzi wameenda huko FC Berkane wanacheza kipindi cha kwanza kama hawajui namba, wako wanatafutana waeleweki mpaka wafunga magoli mawili. Timu na combination nzuri, ukimtoa mtu naweka mtu. Timu iko good kwa ufupi.
Yanga na leo muandika bwana Tizi pia la Shua Boy la mtisha Nabi.
Shua Boy sasa hivi mchawi. Huyu mtoto kaiva. Kaiva.
Yaani pale akiwa pale katikati pale pengo la Faisal alipo.
Kaiva ndio. Yaani pengo la Faisali na Shua Boy. Yaani ukimtoa Faisali ukamweka Shua Boy, au ukimtoa Shua Boy ukamweka Faisali, mtu yule yule. Wote machachari mengi, chenga nyingi, pasi nyingi, wote wanapiga mpira kwenda mbele warudi nyuma. Viungo vyao vinafanana, hao wanapiga mwingi tu, wako good, yani sina shida nao. Ndio maana Shua Boy Nabi mwenyewe anasema respect sana dogo, piga mpira.
Dogo anajua mwingi.
Najua mwingi.
Shua Boy.
Shua Boy.
Salum Abubakar.
Mtoto huyo anajua. Simpingi.
Fika pale amefika pale.
Amefika. So mpira anaocheza na timu anayocheza nayo wanaonyesha kabisa kuna kitu anakitafuta. Mtoto huyo usishangae mwakani anapandisha jina zaidi ya jinsi walivyokuwa tumemzoea.
Kwa Yanga Afrika msimu huu mnatembea.
Msimu huu sisi tunachoangalia sasa hivi tunakusanya point. Kwanza hatutaki kushindana na Simba. Sisi tunachotaka tunakusanya point. Mwisho wa msimu tutaangalia atakayekuwa na point nyingi ndio atakayekuja kuchukua kombe. Kwa hiyo yeye anaangalia amezoea kutangulia mbele, sisi tunamkuta, si hilo tuna hofu nalo. Kama amezoea kutukuta na tukuta. Lakini sisi tunachoamini tunakusanya point. Sisi tunachodili nacho kila mechi tukusanye point 3 ili mwisho wa msimu tujue namna gani sisi tutachukua kombe letu.
Wenyewe muangalie mtu. Chukua point.
Huyo anayetukimbiza mwenyewe ni kifafa. Mara chini anaanguka anapoteza pointi 2, mara anaanguka anapoteza pointi 3. Sisi huyu hatudili naye sana. Kwa sababu huyu labda yeye adili nao anamkimbiza akina nani, akina Azamu, akina Mbeya City. Sisi tumemwacha kidogo, sisi level yake kidogo tumemwacha umbali mrefu kidogo. Mpaka dakika hii pointi 11 tumemwacha. Leo endapo akidua akifungwa pointi 11 zinabaki kileleni. Kwa hiyo kwa moto wa Yanga hizo pointi tunazomwacha zinatengenezea nafasi ya sisi kumwacha zaidi.